Yes, kwa mara nyingine karibu tena Hasa Electrical katika mwendelezo wa madarasa yetu ya umeme, na siku ya leo katika mada zetu tumekuja na electric screwdriver. Electric screwdriver ni screwdriver ambayo ni ya umeme, ambayo ni tofauti kabisa na zile screwdriver ambazo tunatumia kuzungusha mikono kwa ajili ya kufunga na kufungua zile screw. Kwa hiyo nimekuja na mada hii na vile vile nitawaonesha hii electric screwdriver nikiwa naifungua katika parcel yake ambayo nimeagiza kutoka nje, na nitaenda kukuonesha vipi inaenda kufanya kazi na vipi inaenda kurahisisha kazi zako kama fundi umeme ama shughuli zile nyingine ambazo zinahitaji kufunga na kufungua screw. Okay, kabla ya kufungua parcel yetu na kuangalia ni aina gani ya hiyo bisibisi ya umeme ambayo inapatikana ndani ya parcel yetu hii, ningekuomba kulike, comment pamoja na kusubscribe channel yetu Hasa Electrical kama bado.
Ili kupata video zetu kwa urahisi, tafadhali subscribe chaneli yetu leo pamoja na kubonyeza alama ya kengele inayotokea. Hasa Electrical, umeme kidigitali.
Okay, sasa acha tufungue parcel yetu ili tuweze kujionea ni aina gani ya hiyo electric screwdriver ama bisibisi ya umeme inavyokuwa na vipi inaenda kufanya kazi. Na ukumbusha kulike, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu Hasa Electrical kama bado. Wow. Hii ndiyo electric screwdriver yetu ambayo ni screwdriver ama ni bisibisi ya umeme ambayo ipo automatic. Utapobinya utaweza kukaza screw yako na vile vile ukiweza kucontrol kutoa screw yako itatoka. Inategemea na vile ambavyo wewe binafsi unataka, kama kukaza ama kukazua. Na hii itarahisisha zile kazi zako zote za kukaza na kukazua screw kidigitali, kwa maana hapo mwanzo tulikuwa tunakaza na kukazua screw kwa kutumia bisibisi ama zile screwdriver za kianalogi ambazo ili uweze kukaza screw ama kukazua screw itakubidi kuweza kuzungusha mikono yako ili uweze kukaza screw yako, na vile vile itakubidi kuweza kuzungusha mikono yako ili uweze kukazua screw yako. Kwa hiyo screwdriver hii itakusaidia kuweza kufanya kazi hiyo, lakini kidigitali zaidi, tofauti na vile ambavyo tumezoea. Okay, hizi ni biti ambazo zinatumika ndani ya mashine hizi, ambazo biti hizi zote zimeambatana na mashine hii pale ambapo nimenunua zimekuja pamoja. Kwa hiyo hapa kuna biti hapa ya flat, kwa maana flat screwdriver, kuna biti ya star screwdriver, vile vile kuna biti ya kutobolea, lakini kutokana na mashine hii utatoboa kitu kama mbao tu hivi. Vile vile kuna biti nyingi nyingine ambazo ni za flat na screwdriver ambazo inategemea na sehemu gani ambayo unataka kuweza kufungua. Kwa hiyo vile vile mashine hii imekuja na biti nyingi ambazo unatakiwa kuweza kuzitumia katika sehemu tofauti tofauti. Okay, vile vile screwdriver yetu ni ya kuchaji kama ilivyo jina lake, ni electric screwdriver, yani ni screwdriver ya umeme, kwa maana itakubidi kuweza kuichaji screwdriver ili uweze kufanya kazi. Kwa hiyo itakuja na USB pekee ambayo ndio utakayochomeka hapo, na then utatafuta kichwa chochote cha simu ambacho kinapokea USB, utaweka USB na kuchaji screwdriver yako. Sasa wakati unachaji screwdriver yako itawaka danger nyekundu ikiashiria kwamba tayari imepokea moto. Then hiyo danger inapozima vile vile itaashiria kwamba tayari screwdriver yako imeshajaa chaji, kwa hiyo unaweza kutoa na kuitumia. Vile vile katika screwdriver yetu kuna hii button ambayo ukibinya ndiyo screwdriver yako inafanya kazi na ukiachia inaacha kufanya kazi. Sio hiyo tu, bali kuna hizi button ambazo unaziona. Hizi button zitaweza kuicontrol hii screwdriver kuweza kuzunguka right kwa ajili ya kukaza screw, na vile vile ukipeleka upande huku utaweza kucontrol kwa maana hii screwdriver yako itazunguka left, kwa maana inapozunguka left itaweza kukazua ile screw, kwa maana kutoa kabisa. Kwa hiyo unatakiwa kuweza kudili na hii power button ambayo inawasha hii mashine na hizi ambazo za kufunga, na hizi button mbili ambazo unafunga na kufungua screw. Okay, wakati wa kazi kuna muda utahitaji kuweza kubadilisha position hii mashine yako kwa maana ya iweze kukaa sawasawa na isikae huu mfumo ulokaa kama bastola, basi utatumia hii push button ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo utaipush button na utaweza kuzungurusha kama hivi unavyoona, ili iweze kukaa katika muonekano kama huu unauona. Baada ya hapo ukitaka kurejesha pia katika position yake ile ile, vile vile utabonyeza ile push button ambayo uliobonyeza mwanzo. Vile vile utazungusha tena ile mashine yako mpaka inakaa katika ile position kama ya bastola fulani hivi. Vile vile katika electric screwdriver yetu iko na working light, ambayo working light hii inawaka pale ambapo utakuwa unafanya kazi kwa kutumia hii electric screwdriver. Kwa hiyo pale ambapo unabinya button ya kuwezesha hii screwdriver kuweza kufanya kazi, basi ile working light inawaka automatic ili iweze kukupa mwanga na kukuonesha vizuri pale ambapo unapafanyia kazi. Okay, kama tulivyosema mwanzo kwamba electric screwdriver yetu inakuja na biti mbalimbali, kwa maana biti nyingi tofauti. Kwa hiyo utaweka ile biti ambayo unataka kwa ajili ya kuweza kufanya kazi husika, then baada ya kuweka hiyo biti utaendelea kufanya kazi kama hivi unavyoona. Wakati naweka biti yangu katika electric screwdriver yangu hakutokuwa na usumbufu wowote, kwa sababu hii electric screwdriver yenyewe imetengenezewa kwa material fulani hivi humu ndani, ambapo napitisha biti yangu kama mna smaku fulani hivi, kwa maana pale ambapo naweka tu ile biti yangu basi itavutwa na kuwekwa katika sehemu husika bila ya kutoka tena. Kwa hiyo haiwezi kutoka mpaka utapoitoa wewe mwenyewe. Okay, kwa hiyo hapa naenda kukuonesha wewe vipi hii screwdriver yangu inavyofanya kazi kufunga na kufungua screw. Hapa nimeweka switch, ila wewe unaweza kufanya kazi hiyo kwa kutumia kile kitu chochote ambacho unataka. Kwa mfano wewe ni fundi wa kompyuta, basi ni rahisi sana kuweza kufungua zile screw za kompyuta kwa kutumia hii mashine. Na baada ya hayo mimi sina la zaidi tena. Asante sana kwa kuwa nami tangu mwanzo hadi mwisho wa video hii. Kama utakuwa umependa video hii, basi naomba ubonyeze button na like hapo chini ya video yako. Vile vile kama una maoni yote, ushauri, vile vile unaweza kuniwekea katika sehemu ya comment. Pia naomba unisupport kwa kusubscribe channel yetu Hasa Electrical kama bado. Asante sana na kwa heri.
Ili kupata video zetu kwa urahisi, tafadhali subscribe channel yetu leo pamoja na kubonyeza alama ya kengele inayotokea. Hasa Electrical, umeme kidigitali.